Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Rais Dr. John Magufuli ameongoza kikao cha usalama na maadili cha chama hicho kilichofanyika Chamwino mkoani Dodoma.
Kikao hicho kimehudhuriwa na wajumbe wake wakiwemo makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula, katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Mkutano mkuu maalum wa CCM unatarajiwa kufanyika mkoani Dodoma kesho kutwa Jumapili chini ya mwenyekiti wa chama hicho taifa Rais John Magufuli.
Wakati huo huo, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole amesema maandalizi ya vikao vya Chama cha Mapinduzi vinaendelea makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma yamekamilika.
Katibu huyo wa itikadi na uenezi wa CCM amesema hayo mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba mkutano maalum wa CCM unatarajiwa kufanyika kama vile ulivyopangwa.
Mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi unakuja kama sehemu ya safari ambayo tumeshaianza ya kufanya mageuzi makubwa ya chama chetu cha Mapinduzi, mageuzi ambayo lengo lake kubwa ni kuongeza ufanisi, tija, kukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi ili kiwe madhubuti zaidi katika kuwahudumia wanachama, lakini pia umma wa Watanzania katika shughuli zake za msingi za kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kuishauri na kuielekeza katika masuala ambayo wananchi wa Tanzania wametupa dhamana.